بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر طاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، سيما بقية الله في الأرضين سيدي ومولاي محمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
أيها الأحبة، أيها العلماء، أيها السادة الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
طبعا katika masiku haya Waislamu duniani na wafuasi wa Ahlul Bait naishu dhikra, tunaishi kumbukumbu mbili muhimu. Kumbukumbu ya kwanza, kuzaliwa kiumbe aliyekamilika, asiyetatizika, asiyebobokwa, asiyechanganyikiwa, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kama ambavyo vile vile tunaishi katika kumbukumbu ya kuzaliwa khalifa wa Mtume, mrithi wa Mtume, aliyekaa kwenye kiti cha Mtume, aliyerithi ilmu ya Mtume, takwa ya Mtume, akhlaqi ya Mtume, khalifa wa sita, imamu wa sita, wasii wa sita, al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika dakika chache hizi, kwa kuwa mzungumzaji wa kwanza kwa nukta niliyompata ilikuwa akirakiz kwa huyu kiumbe aliyekamilika, napenda dakika hizi chache vile vile na mimi nitabarak na huyu khalifa wa sita wa Bwana Mtume al-Imamu Sadiq aliyezaliwa tarehe ile ile aliyozaliwa Bwana Mtume, aliyezaliwa mwezi ule ule aliyozaliwa Bwana Mtume mwaka wa 83. Al-Imamu Sadiq ni mmoja katika wale vizito viwili vilivyoachwa ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliposema ya kwamba inni tarikum fikum thiqlain kitab Allahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada. Kizito cha kwanza ni Qur'an na kizito cha pili ni mtu huyu na bwana huyu anayeitwa Al-Imamu Jaafar bin Muhammad. Al-Imamu Sadiq, ndugu zangu na wanafunzi wenzangu, ukijaribu kufungua vitabu utawapata maulama wapinzani na mahasidi wa mashia na wasiokuwa wafuasi wa mashia na mashia wote walimsifu Al-Imamu Sadiq. Ukija kwa baba yake Al-Imamu Al-Baqir, ukija kwa Shahid Zaid ibn Ali, ukija kwa Malik ibn Anas, Imam Malik ni mmoja katika maimamu wa madhehebu nne za Kisunna, lakini angalia anavyomsifu Al-Imamu Sadiq. Al-Imamu Malik anasema Ma ra'at aynun wala sami'at udhunun wala khatara ala qalbi bashar afdal min Ja'far bin Muhammad as-Sadiq ilman wa ibadatan wa wara'an. Al-Imam Malik katika maulama wa kisunna anasema jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala haijawahi kupita katika moyo wa mtu kiumbe afdal min Jaafar bin Muhammad, kiumbe bora kuliko Jaafar bin Muhammad. Kwa upande gani? Anasema kwa upande wa ilmu, kwa upande wa ibada, kwa upande wa kujichunga na mambo ya haramu na mambo yanayopelekea kwenye haramu, sijawahi kuona kama vile Jaafar bin Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad salat.
Sasa maneno kama haya yanapotoka kwenye kinywa cha mtu ambaye si mfuasi wa al-Imamu Sadiq, lakini anasema sijawahi kuona mtu bora zaidi kwa upande wa ilmu, kwa upande wa ibada, kwa upande wa kujichunga na haramu kama vile Jaafar bin Muhammad. Na mwenyewe Imam Malik akihudhuria vikao vya al-Imamu Sadiq anasemaje? Katika maneno mengine anasema, siku zote nilipoingia nyumbani kwa al-Imamu Sadiq, imma wajadtuhu qa'iman yusalli wa imma yaqra'u al-Quran wa imma yudarrisu al-ilm. Siku zote nilipokwenda kwa Imam Jaafar Sadiq nilimpata katika hali tatu: imma anaswali, mashaallah, anapata swala za sunna, au la amekamata Qur'ani anasoma, wa imma anasomesha. Sasa maneno haya unapoyapata kwa mtu ambaye si wa madhhab ya al-Imamu Sadiq, si mfuasi wa Ahlul Bait, ni mambo yanayochangia sisi kumakinika kumkamata kwa mikono miwili mtu kama huyu Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq al-Musaddiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sipendi nisome maneno mengi ya maulama kama akina Shahrustani, akina Abu Nuaim mwenye Hilyatul Awliya, akina Abu Abdurrahman Sulami, akina Abu Hatim ibn Hayyan, akina Abu Zur'a. Hawa ni maulama wakubwa wa kisunna, wanavyomzungumza al-Imamu Sadiq ni maneno makubwa na maneno ya kupita kiasi. Sitaki nimzungumze al-Imamu Sadiq katika upande wa ilmu aliyokuwa nayo, maana nimemzungumza sana, lakini napenda nifurahishe tu na tutie furaha katika nyoyo zetu ya kwamba al-Imamu Sadiq katika ilmu aliyokuwa nayo mwenyewe anatamka waziwazi ya kwamba ilmu niliyokuwa nayo, ana a'lamu nnas bikitabillah, mimi ni mjuzi zaidi, najua zaidi kitabu cha Mwenyezi Mungu, min awwalihi ila akhirihi, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kaannahu fi kafi hadha, kana kwamba iko katika kiganja changu. Napenda nizungumze pointi mbili tatu nimalizie mazungumzo haya. Kwanza napenda tumsome imamu ukarimu aliyokuwa nao, bi abi wa ummi, ukarimu ule ule wa Mtume. Kama ilivyokuwa ilmu yake ilmu ya Mtume, ndivyo ulivyokuwa ukarimu wake, ndivyo ilivyokuwa takwa yake, ndivyo ilivyokuwa sadaka yake ya siri akiitoa kwa watu. Ameingia bwana mmoja anayeitwa Ashja'u Sulami, anampata imamu yuko kitandani anaumwa alilan. Ashja'u Sulami akamuomba imamu, lakini kabla ya kumuomba akawa anazungumza maneno marefu. Imamu akamwambiaje?
Imamu akamwambia, udhkur ma ji'ta la, taja lile ambalo limekuleta. Alipotaja, imamu akamuita mfanyakazi wake akamwambia, ayu shay'in ma'ak, kuna kitu gani ulichobakia nacho? Akamwambia, nimebakiwa na dirhamu 400. Akachukua dirhamu 400 akamkabidhi. Na kipindi hicho imamu yuko wapi? Imamu yuko kitandani, ni mgonjwa, hajiwezi. Lakini la kufurahisha zaidi ni sadaka za al-Imamu Sadiq za siri. Bwana Ismail ibn Jabir anaeleza, anasema siku moja al-Imamu Sadiq alinipa 50 dinara, dinari 50 kwenye kikapu. Waqala li idfa'aha ila shakhsin min bani Hashim wala tuallimuhu annani a'taituka shay'an, la tuallimuhu anni a'taituka shay'an. Nenda mtafute mtu katika Bani Hashim umpe hizi dinari 50 kwenye kapu, lakini usimwambie kwamba ni Jaafar ibn Muhammad ndio ametoa. Ismail ibn Jabir anasema nikazichukua dinari 50 nikazipeleka, nikampata mtu mmoja, nikaenda nikampa. Nilipompa akasema hivi, katika Bani Hashim, asema mtu huyu kila siku huyu hauchukui muda, ananiletea dinari 50, ndizo ninazoishi kwa baraka ya dinari hizi 50. Walakin la yasiluni Jaafar bin Muhammad bidirhamin ma'a kithrati ma lahu. La ilaha illa Allah. Neno mazito ya ajabu. Anasema huyu mtu huyu anayenipa huyu hizi dinari 50, naishi kwa dinari hizi. Jaafar bin Muhammad ana uwezo wa fedha, lakini hanipi hata shilingi moja. Lakini kumbe aliyetoa ni nani? Ni al-Imamu Sadiq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nukta ya mwisho, naona shekhe hapa naniangalia kwa mbalimbali kidogo. Nukta ya mwisho niizungumze ni nukta ya akhlaqi zake na tabia zake. Sasa kisa kimoja tu kizuri cha haraka haraka pasi na kuchukua muda wenu. Maulaya Sadiq alikuwa yuko katika hija, anaswali karibu na Al-Kaaba. Alipokuwa anaswali, ghafla akaingia mtu. Mtu aliyeingia anamwambia, akamkazania, akamshika, akamwambia, wewe ndio umechukua pesa zangu, dinari kadhaa umenichukulia. Imamu akatulia, sema ndio nimekuchukua. Sema wewe ndio umechukua bwana pesa zangu, hakuna mwingine. Dinari ngapi? Dinari kadhaa. Alimamu Sadiq akamwambia mfanyakazi wake, chukua dinari kadhaa mpatie huyu bwana. Akachukua dinari akampatia. Yule bwana akaondoka akaenda zake. Alipokwenda kwenye tafuta tafuta yake, akazipata dinari zake zipo. Akaja moja kwa moja mpaka kwa Alimamu Sadiq. Alipokuja akamwambia, bwana samahani, zile pesa zangu nilizokuwa nimezipoteza hizi hapa niko nazo nimekuletea. Alimamu Sadiq akamwambia, kitu kilichotoka kutoka kwetu hakiwezi kurudi tena hata siku moja. Imam Sadiq akakataa kuzichukua pesa zile. Akauliza, ni nani huyu ambaye anakataa kuchukua pesa kama hizi? Akaambiwa huyu ni Jaafar ibn Muhammad as-Sadiq. Huyu ni Jaafar bin Muhammad. Akasema, aha, huwa ahlun lidhalik, kama ni yeye ni haki yake pesa hizi zichukue. Ndugu zangu, katika dhikra hii ya kumkumbuka Bwana Mtume na kumkumbuka al-Imamu Sadiq, kwa mazingira tuliyokuwa nayo leo, naona tunayo haki kubwa ya kurejea kuwasoma kwa makini mabwana hawa katika tabia zao, mienendo yao, suluki zao, akhlaki zao, ili tuingie katika lile grupu la kunu duatan lana bighairi alsinatikum, fikisheni ujumbe wa Ahlul Bait si kwa maneno bali ni kwa vitendo vyenu. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.